Huku juu, lakini kwa bahati ya Mungu nimepiga.
Cheki. Mwalimu ameduka, umeangalia tuyafuta kweli?
Kwa hii class prefect ni nani? We, nasikia makelele huku, kuna nini?
Hawa huyu Chantel ni na Katoni ndo wanapiga kelele. Pia ulikuwa unapiga. Pia wewe ulikuwa unapiga.
Hata yeye bwana mwalimu pia yeye.
Pia yeye alikuwa anapiga.
Sitaki hizo kelele, kwani nyinyi mnavuta bangi siku hizi?
Si tunavutana wewe bana.
We, niko hapa na Totono nitakuua.
Wi. Ai.
Prefect, nataka majina ya watu. Uko wapi? Majina ya watu wenye wanapiga kelele. Yaani una niweke hapa kwanza hivi. Leo nitanyorosha watu hapa. Kwa hii klasi nimeona mmeanza ujinga sana. Niletee, niletee, niletee. Ni akina nani?
Agash,
Hebu soma. Kama hii ndio ulikuwa unaandika.
Agash, Elina, Elina, Winnie.
Akash, Elina,
Pia yeye.
Winnie.
Pia wewe.
Pia yeye alikuwa anapiga kelele, pia yeye alikuwa anapiga.
Inaonekana hata prefect anapiga kelele.
Yeah, bana.
Hata pia huyu ulipiga ndio ukaenda ukasema kwa mwalimu.
Mimi sijapiga. Tulikuwa tunapigana na yeye.
Oh. Sitaki kujua. Hao watu wenye wako kwa list mbele. Akash, sio Akash, Winnie na Elina.
Winnie, Elina. Hata huyo mwenye amekuja kukwambia.
Pia wewe. Pia yeye alikuwa anapiga.
Piteni, hiyo ni kesi nyingine. Prefect, nenda ukae kwanza. Wewe mwenye alikuja kuniambia alifanya vizuri. Kelele ilikuwa inaendelea kwa hii class sana. Sasa leo tunaenda kuzungumzia kitu inaitwa nini? Nataka mada today.
Tunatoka tukienda nyumbani wewe.
Leo ni siku gani kwanza? Leo ni siku gani? Leo ni siku gani? Monday. Okay. Kitu iko. Sijaona kitu hapa kwanza. Prefect kwa hii klasi anafanya kazi kweli?
Hata mnitoe kwa prefect bana. Mimi ni prefect hapa. Kila kitu nashughulikia. Ubao na food.
Oh, wewe ndo unafuta ubao. Prefect kazi yake ni kula tu na kulala lala, si ndio? Leta kitu na wewe, mambo ya prefect nitaangalia hapo sana. Nataka kukula sana. Pesa na ufanye kazi. Sasa hata kama umenileta kitu lakini lazima upate punishment juu mlikuwa mnapiga kelele.
Ai that kuliko kibongo peke yetu bana, hata watu walikuwa na
Alikuwa anapiga kelele.
Ama ni darasa yote.
Hapana.
Hapo kwa sawa bana. Hapo muongea kama mtu.
Hapana. Hapana, mwalimu, hao ndio viburi kwa class.
Mbona viburi pia wewe ulikuwa unapiga kelele.
Pia ulikuwa unapiga kelele.
Ulikuwa unapiga kelele huyu akaenda kukuripoti. Wewe kwanza wewe ndio ulikuwa kwanza akafuatisha mimi.
Yeah, prefect inabidi apige sana.
Apigwe sana.
Itakana alafu ndio kiongozi.
Juu kazi yake sina kwanza kupiga ya kunini.
Sielewi hapa. Yaani mnakutanga asubuhi kusoma ama mnakuja kunini?
Aulewe kwanza umekunywa pombe.
Kupiga kelele kwa shule?
Piga kelele.
Soma.
Kusoma, si ndio? Na sasa mbona mnaanza kampeni za kelele? Oh, mara sijui na nini anapiga kelele.
Huyu prefect ndiye alianzisha.
Alianzisha.
Prefect ndiye alianzisha bana.
Na mbona yeye prefect hamkumwandika kando mkaleta
Alijua ndiye
Eh?
Alijua
Alijua wewe prefect, mambo yako nitachunguza wewe.
Mtoe.
Unakaa unasumbua sana hii klasi, wewe ndio unaleta usumbufu.
Anasumbua.
Lakini kwa hiyo makosa. Yaani nyinyi mnapiga kelele. Na mnakaa tu wanyama wenye watoka hebu piga magoti hapa chini. Hiyo ndio kupiga magoti. Piga magoti.
Yaani si ndio tunapigana tu pesa.
Mwalimu, nyinyi ndio mnasumbua, mmejifanya kiburi kwa hii klasi sana. Ni kama mnavuta bangi nyinyi. Na nitawanyorosha.
Ulitupea bangi yenyewe. Ai, wacha ubaki ni bangi.
Mtoto. Unajua mimi ni mwalimu yako mwenye unaongelesha wewe. Kiliki, mimi. Isitoshe mimi ndo class teacher.
Yaani hakuna hapo vile ushaiza wanafunzi
Unanikiliki mimi? Sasa mtakaa tu hapo hivyo mpaka vile nitamaliza kufunza hii class. Kwanza in fact mmeniharibia mood sana. Mmeniweka mood mbaya sana. Nimekasirika na nyinyi. Na nikiendelea hivi nitawanyonga. Mimi ni mwalimu na lakini nitawanyonga. Acha nifanye kazi yangu nilipe mshahara, lakini kazi nyingine. So leo today we are going to talk about the mathematics which is kuna hesabu yenye inakaa nini? Inakaa star lakini sio star. Na hii star inakaa iko na mikia kama mbili hivi lakini ni kama pembe moja. Hiyo pembe moja juu yake inakaa iko na macho moja, lakini kumbe kuna macho mbili, alafu mdomo kako juu, mdomo kako juu, huko iko chini huku. Alafu hii kitu, hii hesabu si hesabu ya kawaida. Sasa hii hesabu kwanza tunaweza iita star. Yenyewe mmeniletea. Inaweza kuwa star. Starfish. Tunaenda kuongelea hiyo kitu na juu nyinyi mmesumbua sana, mwenye atakuwa anajibu swali kutokana na hii topic, swali moja na anaenda kukaa, nitakuwa nimemalizana na nyinyi. Alafu wenye mmekaa pia mkikuwa na jibu unaweza peana, sawa? So tunaweza kuanza number 1. Sasa hapa hivi inaweza kuwa question. Hope mnanielewa. Ndio wanafunzi? Mnanielewa? Mna understand. Sasa hapa hivi kulingana na vile nilikuwa nimefanya utafiti, hii hesabu iko hivi. Draw the starfish from the perpendicular line to the meeting to the point of the M and cross after that finished with the word I. Okay? Hapo mnaelewa swali, si ndio? Swali iko hivyo. Sasa swali kama hii inahitaji mwanafunzi wa kufikiria. Kutafakari yani, sawa? Sasa hili swali sidhani kama mmeelewa. Acha niwaelezeni kwa Kiswahili. Inauliza hivi: niko na watoto saba, mmoja ni mwenda wazimu, wanne wanatembea tembeanga, alafu wawili walisimama tu. Nani mwenye anaweza kuwa anajua jibu?
Mwalimu, mwalimu, mwalimu,
Mwalimu.
Hii klasi kumbe ninafunza vizuri. Nitachagua nani?
Mwalimu.
Sipamu tupee jibu. Mbuzi. Ngojeni, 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 ngojeni. Yaani chini. Mbuzi. Umeanguka. Huyo amefeli.
Mwalimu. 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 Mwalimu.
Hii klasi yangu iko active.
Mwalimu.
Hii klasi yangu iko active.
Mwalimu. Niko. Niko. Mwalimu. Mwalimu sasa kujilaza ulimi.
Simba.
Mwalimu. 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 Mwalimu.
Ananias.
Mwalimu.
Umejaribu sana lakini umefeli.
Mwalimu. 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 Mwalimu.
Prefect.
Mwalimu. Mwalimu.
Lakini umejaribu.
Mwalimu.
Nitakuwa na mnaanguka sana. Yaani
Mwalimu. Mwalimu. Pikipiki.
Una?
Pikipiki.
Unaona hayo? Ya, hiyo hapana. Hiyo hapana. Nani mwenye?
Mimi
Wewe, sema tuone.
Umbwa. Ah, lakini umejaribu wewe na wewe.
Nyumba.
Nyumba. Ai. Aha. Aya, mara ya mwisho hii swali. Sasa hata mtu mwenye anapata hii swali atakujia escort. Unaona imekuwa ngumu sana.
Mwalimu na wewe hujamchagua wako.
Huyu. Aya, na hebu sema tu. Hai, wetu well done.
Ai, ai mwalimu. Ai mwalimu. Mwalimu bana, hujakupa unapata vibaya.
Acha.
Ai, unapendanga tu hivi.
Acha muone. Acha muone. Sasa huyu amepata jibu. Niulize ni kwa nini? Kwa sababu anafikiria.
Anafikiria.
Mwalimu si alinikopi kwa akili yake. Alisikia nikisema basi.
Wewe, lini tangu lini ukasikia ati mtu ameingia kwa akili ya mwingine akakopi akili yake ama akamuibia akili?
Kweli.
Jana.
Alisikia nikisema. Alisikia tukisema.
Hapana, hii ni kila mtu anakuwa na akili yake.
Hai.
Wewe, nani Lina, wanafunzi wenzako wangependa kujua hilo jibu umepata aje? Hebu tueleze tuone.
Mwalimu, funzi hapo ulikuwa na watoto wa saba.
Sapa kuti sana.
Mmoja mwendawazimu ni mkia,
Oh, sasa mkia wa ng'ombe sasa ndo mtoto mwenda wazimu kuti.
wanne ni miguu ya ng'ombe,
Na unaona uko vizuri sana klasi. Wewe unaenda kupata alafu
wawili ni pembe.
pembe. Unaona sasa amepata, kaa chini. Mwanafunzi kama huyu. Swali la kwanza anaenda anapata. Sawa. Niko na swali lingine. Kunaye mwenye anaweza lijibu?
Mwalimu mimi.
Wewe umejaribu sana. Kuja utuandikie hapa neno name. Name. Name ndo tunataka. Na unapata kitu ya mwalimu. Name. Sasa hii ni ndege ostrich ama hii ndo jina name?
Eh.
Nani alikufundisha hii? Mimi nilikufunza hivi.
Eh.
Sasa hii inasomeka aje?
Name.
Watoto wengine wanapenda kukasirisha mwalimu. Mimi nimekuja asubuhi. Ye ni nini wewe?
Name.
Hapo shuka shuka shuka. Alafu unapanda kitu ya mwalimu.
Oi Mungu.
Hata yeye story imekasirika. Sasa hii ni vitu gani? Hii ni ameanguka.
Sasa pangwingwi enda.
Ameanguka.
Na ananijibu vibaya huyu mtoto. Wewe kesho nitakutuma ukuja hapa na mzazi kesho.
Pangwingwi.
Hata umenikasirisha juu ya hiyo story.
Alipangwingwi enda kwenda. Ama aje.
Kwendeni wajinga sana, mnatukana mwalimu.
Umejaribu yako.
Leta fimbo.
Kwenda. Wewe mwalimu wewe unanijua kweli?
Leta fimbo.
Unanijua kweli?
Naweza hata wanyorosha.
Wewe